Karibu mpenzi mtazamaji wa Simba TV, lakini pia karibu wewe mpenzi mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club. Ni siku nyingine tena, siku ambayo wanachama wa Simba Sports Club wanakwenda kuweka historia na rekodi kubwa, kwa maana ni leo ni siku ya mkutano mkuu wa mwaka, mkutano ambao unafanyika siku hii ya leo, siku ya Jumapili, siku tulivu kabisa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mambo yanakwenda vizuri na tayari mashabiki wa Simba wanachama wameshafika katika ukumbi huu, na taratibu kama ambavyo zimepangwa na taratibu kama ambavyo zipo, kila mmoja anakwenda mahala ambapo utaratibu unamuonesha. Kuna wale ambao wanafika hapa wanalipia kadi zao za wanachama, wanafanya verification kisha wanaingia ndani na wanaelekezwa mahala pa kwenda kukaa, na kuna wale ambao tayari kadi zao wenyewe wameshalipia, walishafanya malipo siku nyingi nyuma, wakifika hapa wanaelekezwa na wanaonyeshwa mahala pa kwenda kuketi na mahala pa kwenda kukaa wakisubiri mkutano huu wa mwaka kuweza kuanza. Na kama ambavyo utaratibu ulivyo, ratiba ilivyo, muda mfupi kutoka hivi sasa mkutano huu utakwenda kuanza. Tayari viongozi wa Simba Sports Club katika nafasi tofauti tofauti, ikiwemo mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu tayari ameshawasili hapa. Baadhi ya wajumbe wa bodi tayari wameshawasili hapa, lakini pia wanachama wengi wameshawasili hapa, na management ya Simba ikiongoza na CEO kwa maana ofisa mtendaji mkuu Bi Zubeda Hassan Sakuru naye ameshawasili katika ukumbi huu, na hii yote ni kuhakikisha shughuli nzima hii leo inakwenda vizuri na inafana kama ambavyo imepangwa au utaratibu ulivyo. Hapa sisi Simba shughuli kubwa hii leo tayari wanachama wameshakabidhiwa ajenda ambazo zitakwenda kuzungumzwa katika mkutano huu na utaratibu mzima wa shughuli hii ya leo ambavyo itakuwa katika mkutano huu. Na kama ambavyo tulikutaarifu au tulikueleza mapema kabla ya jambo hili, shughuli gani ambazo zitafanyika hapa, mambo gani ambayo yatazungumzwa, tayari wanachama wa Simba Sports Club wanalifahamu hilo. Lakini pia kuna viongozi mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Namuona mwenyekiti wa DRFA Mr. Lamek Nyambaya naye anawasili hapa ukumbini na mambo yanakwenda vizuri, na tumsikilize walau kwa uchache kabisa Mr. Nyambaya nini ambacho atazungumza. Mwenyekiti, habari yako bwana, unaendeleaje kaka za majukumu?
Habari za asubuhi. Salama hali. Naendelea vizuri wewe? Nashukuru Mungu.
Hebu tueleze umefika hapa walau kwa ufupi, wale waliokuwa nyumbani wakusikie na wafahamu nini kikubwa ambacho kimekuleta hii leo na unawakilisha kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam. Kilichonileta hapa ni kuja kuangalia mkutano mkuu wa Simba, klabu yetu ambayo inafanya kazi yake katiba. Ni leo ambao tunaenda kuangalia Simba wanasemaje, wanachama wanasemaje na viongozi wamefanya nini kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ni siku ambayo ni wanachama wana haki yao kutoa maoni yao kuhusu klabu yao, na ni jambo zuri ambao nadhani viongozi wanatekeleza kutokana na katiba ya Simba inavyosema. Kwa hiyo nipongeze viongozi wa Simba wanapofanya kazi, wanaendesha klabu vizuri, na ni jambo ambalo inatakiwa kila klabu iige Simba wanapofanya. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na kila mtu anapenda ajue Simba wanafanya nini katika uongozi wao.
DRFA ipo katika eneo lako DRFA, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, na Simba iko Dar es Salaam. Tangu kwenye mkutano wa mwisho hadi leo, nini vikubwa ambavyo mmeviona?
Na utaratibu ambao wanafanya mkutano, Simba ni klabu kubwa na tuseme wanakutana wanafanya vizuri, wanacheza, yani tuseme uongozi wanashiriki mashindano makubwa barani Afrika katika ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo Simba ni klabu ya kuigwa. Kwa hiyo tuseme watu wengine waige Simba wanapofanya vitu vyao, wanapangilia vitu vyao katika mstari ulionyoka. Naamini na viongozi ambao wapo madarakani ni watu makini na watu sahihi ambao wanaweza kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu sana.
Kuna ujumbe wowote kutoka DRFA?
DRFA ni kuangalia mkutano uende salama na uishe salama na kila mtu ondoke hapa na furaha. Na unajua leo ni siku ambayo Simba wanacheza mechi ya kimataifa. Kwa sisi wote tunataka tumalize mkutano mapema ili leo jioni.
Shukrani wa Dar es Salaam kwa maana DRFA Mr. Lamek Nyambaya ametoka kuzungumza walau kwa uchache kile ambacho anahisi kinakwenda kutokea ndani au anatamani kwenda kuona ndani kinatokea. Watu tofauti tofauti wanaingia kama ambavyo unaona watu wamependeza hii leo. Kuna waliovaa jezi za Simba, kuna waliovaa Mkumba, karibu kidogo ndugu yangu hapa kidogo, na mzee usikae mbali hapa. Mkumba tulia hapa, angalia mbele vizuri. Mkumba, wewe jezi ya Simba una?
Jezi nayo.
Mbona hujatia jezi?
Leo kidogo nimeamua kuja hivi sababu jezi kidogo haipo kwenye mazingira mazuri.
Sawa, tueleze nini kikubwa ambacho natamani kwenda kuona hii leo kinatokea, kinazungumzwa na kinafanyika katika mkutano huu mkuu wa mwaka.
Leo tunaingia kwa masala mengi, kuangalia hizo kanuni, kuzibadilisha baadhi ya kanuni na pia kujadili baadhi ya mambo ya bajeti. Sawa, ndo tupo kama hivyo leo.
Sawa, timu inacheza, unatamani mkutano umalizike mapema ukaliangalia chama
Ya, mkutano lazima umalizike mapema, tufanye mambo yetu mapema ili twende tukajipange na masuala mengine ya timu yetu.
au sio?
Ya.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Sawa, huyu ni Mkumba, moja ya mzee wangu, sogea hapa pia. Sogea hapa tuangalie mbele pale. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri, hali vipi?
Safi. Unaitwa nani babangu?
Mimi naitwa Utawangu, natokea tawi la kwanza sisi Mbagala.
Utawangu, unatokea wapi? Kadi yako namba unaikumbuka?
Kadi yangu namba inaishia ipo kichwani kidogo, nani imetoka kwa sababu na utu tena.
Sawa. Umeshalipia tayari, taratibu zote tayari ziko vizuri kwenye kadi yako.
Sawa, nipo vizuri, nipo vizuri kabisa mpaka tumefika kwenye maeneo tukio, maana yake tupo vizuri.
Unatamani kwenda kuona nini?
Natamani kwenda kwenye mkutano tuliokuwa wa amani, wa busara, mabadiliko zaidi tunavyotakiwa kuweka mifumo mizuri, ndio lengo letu.
Ndio. Ndio. Sawa mzee wangu.
Ndio.
Kila la heri. Sawa, umependeza lakini leo umekula shati la mnyama hilo ujue.
Nashukuru sana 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 sana, nashukuru sana
Bwana, unajua wazee wa Simba nadhani wale watu waliokuwa nyumbani wanaona mzee wangu hapa ka design shati lake vizuri la mnyama, anakwenda kuangalia kinachotokea ndani, sio?
manake sana sana tunafurahi na Simba yetu.
Haya mzee wangu. Sawa mzee wangu, kila la heri.
Kila la heri na nyinyi.
Haya baba.
Haya.
Au ni baadhi ya wanachama wa Simba Sports Club wenyewe wakiwa wanajiongea taratibu taratibu kabla ya mkutano kwenda kuanza muda mfupi kutoka hivi sasa. Njoo dadangu tumaliza kabisa. Mambo ni mazuri leo, watu wamependeza. Tuangalie mbele pale. Unajua nimekusahau leo. Angalia pale mbele. Angalia pale mbele. Unajua nimekusahau leo kabisa.
Kawaida unajua ukivaa jezi ya Simba lazima upendeze.
Sawa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Assumpta George Mwingila, natokea Zanzibar.
Unatokea Zanzibar. Kadi namba yako unaikumbuka?
Naikumbuka
Kadi namba ngapi?
kadi namba yangu 13603.
Sawa, tayari umeshalipia
Nimeshalipia miaka miwili.
miaka miwili. Wewe usubiri mambo mpaka mkutano ufike nini, unalipia mapema unamaliza kabisa.
Nimeshalipia miaka miwili.
Sawa, tuambie unatamani kuona nini kinakwenda kutokea hii leo katika mkutano huu mkuu wa mwaka.
Kiukweli natamani mambo mengi mazuri yaende kutokea.
Ndio. Ndio.
Natamani mkutano uwe mzuri wa amani, tuweze kuelewana, tuweze kufanya mambo mazuri, tuweze kukubaliana kile ambacho watu wengi wanakitamani.
Ndio.
Maana kiukweli tunahitaji mambo mazuri. Hatutaki kuumia, tunaipenda Simba yetu. Tumetoka mbali, tunaifuata Simba yetu. Kwa hiyo tunatamani tupate mambo mazuri sana.
Sawa, shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Mkutano mwema eh?
Asante, nimefurahi kukuona.
Aya, sawa. Muda mfupi kutoka hivi sasa mkutano unaanza ndani, lakini pia tumalize na Baby Meli. Jezi zimeuzika Baby Meli
Jezi zimeuzika vizuri kabisa.
vizuri kabisa. Jezi za ligi na jezi za kafu zipi zimeuzika zaidi?
Za ligi ziliuzika sana kwa sababu jezi za CAF zimekuja kwa uchache kutokana na kwamba zilikuwa ni kwa ajili tu ya wale watu ambao hawatumii mambo ya betting, wakiwemo watu wenye imani. Kwa hiyo ndo maana jezi za ligi zimekuwa kwenye soko zaidi kuliko jezi za CAF.
Sijakuzoea, nishazoea unakuja hapa jezi chini kipensi kisuruali, leo umenishangaza.
Huu ni mkutano mkuu. Lazima tunakuja kivingine. Kuna kila vazi lina sehemu yake.
Hongera sana. Tuambie nini unatamani kwenda kuona ndani. Ngoja kwanza, pengine mtu anaweza kajuza Baby Meli ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club na kadi yangu iko hapa.
Namba unaikumbuka namba ya kadi?
Namba ya kadi sijaikari.
Kadi unayo?
Kadi ninayo.
Umeshalipia?
Nimelipia na tayari yani niko tayari kuingia ndani, ndio maana unaona mpaka nina beji kwa ajili ya kuingilia ndani. Imeandikwa Simba Sports Club.
Haya, tuambie walau kwa uchache na kwa ufupi nini unatamani kuona ndani kinakwenda kutokea katika mkutano huu wa leo?
Natamani kwenda kuona umoja wa wanasimba ambao tunauzungumzia, nguvu moja ya kila siku, mkutano wenye amani, utulivu, wenye kujenga na wenye kuleta mantiki kwa klabu yetu ya Simba Sports Club. Katika yale yote tunayoyasikia na kuyazungumza, tunatamani leo yakazimwe na kuanzisha Simba iliyokuwa mpya kuanzia ngazi za juu za viongozi mpaka kwa upande wetu sisi mashabiki. Na nafikiri kwa umoja huu tutakaoenda kuutengeneza leo, mpaka manufaiko kwa timu yetu ya Simba Sports Club inaweza kwenda kufanya vizuri na kwenye utulivu na kutulia. Lakini kama timu itakuwa na mitafaruko kadha wa kadha, mwisho wa siku hata Kwenye benchi la ufundi wachezaji wote watakuwa wanatoka kwenye ile psychology yao ya kimchezo, kwa sababu wanaona kwamba kwa nini Simba kunawaka moto alafu sisi tunaipambania timu ambayo ina viongozi wanawaka moto.
Ndio, sahihi.
Kwa hiyo nafikiri leo hii ni sehemu ya kwenda kujenga, kwenda kuweka kila kitu sawa, kurudisha nguvu moja ya Simba ili kila mwanachama na shabiki wa Simba pamoja na viongozi wao watakapotoka hapa ndani watoke na ile kauli moja ya mbiu ya Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Thank you.
Haya, asante sana. Huyo ni Baby Mary, Mary Rauo, moja wa mashabiki maarufu, lakini mwenyewe akijipatia umaarufu kwa uuzaji wa jezi. Jezi za mnyama zinapotoka, ziwe za ligi, ziwe za michuano ya CAF, huwa anauza. Nimetoka kumuuliza hapa, amezungumza, lakini pia amezungumza namna gani ambavyo amejipanga. Sasa mimi hapa nje tayari nimeshamaliza, twende moja kwa moja ndani ya ukumbi kwenda kumsikia semaji la CAF Ahmed Ally pamoja na viongozi wengine wakiendelea na majukumu, wakiendelea na shughuli zote ambazo zinatarajia au zimepangwa kufanywa katika mkutano huu wa mwaka. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Twende ndani tukashuhudie kile ambacho kiko tayari.